Hii ni Scolopendra. Hii ni ladybug. Na hii ni mantis. Hebu tujaribu uchawi kidogo.
The Insectum.
Hapana jamani, haifanyi kazi leo. Ah, hapana. Wako wapi wadudu wangu wote? Wamekwenda wote? Eko sebuleni jamani. Ah, hii ni mdudu kubwa wa kidonge. Wow! Hii ni mantis kubwa. Hii ni mdudu wa kidonge. Wanaweza kujikunja kuwa mpira. Ndiyo maana watu wanawaita roly-polies. Ingawa tunawaita wadudu wa kidonge, kimsingi ni wanyama wa majini kama kaa, kamba, lobster. Nahitaji fimbo yangu ya uchawi. Hebu tubadilishe mdudu huyu wa kidonge kuwa toy. Nitahitaji hii. Nimekushika wewe mwasi. Jamani. Oh, wangu, hii ni buibui. Buibui huyu anaonekana kama mjane mweusi. Mnafikiri nini jamani? Ni waoga. Si wakali. Na watauma tu. Wakisumbuliwa, wanatengeza nyavu zenye mtazamo mbaya lakini imara karibu na ardhi gizani. Wana uwezo mdogo wa kuona. Kwa kuwa hawaoni vizuri, wanatumia nyavu zao kuhisi mitetemo. Wakati wa kurudi buibui. Je, ni nyuki mkubwa? Hii ni nyuki. Nyuki ni wapaji poleni bora. Nyuki husaidia mimea kukua kwa kubeba poleni kutoka ua hadi ua. Bila wao hatungekuwa na matunda mengi au mboga. Nyuki huwasiliana kwa kucheza, hufanya dansi maalum ya kuzungusha kuambia nyuki wengine wapi kupata maua. Ah, shambulio la nyuki. Eusinium. Hebu tufanye chambo cha nyuki. Ataona sega la asali na kuacha asali aliyoikusanya. Nyuki hufanya asali kutoka kwenye nektari ya maua na kuhifadhi kwenye sega la asali kwa chakula. Nimekupata, mdogo buzi. Yeva, tafadhali naomba unisaidie kupata wadudu wangu wote na kuwabadilisha kuwa toys.
Usiseme zaidi, Stefi. Nipo. Jamani. Spiny mantis mara nyingi hukaa bila kusonga, wakingoja kwa subira muda mwafaka wa kushambulia. Mantis ni mnyama mwindaji stadi ambaye anaweza kukamata inzi, vikirikiti na hata mijusi wadogo. Wana macho makubwa na wanaweza kuzungusha vichwa karibu digrii 180 kuona mawindo. Sasa hotoroka. Jamani, mnasikia sauti hiyo pia? Hiyo ni ladybug. Ladybug ni rahisi kutambua kwa sababu ya mwili wake mwekundu na madoa meusi, lakini baadhi ya ladybug zinaweza kuwa za rangi ya machungwa, manjano, nyeusi au hata pinki. Pia hulinda bustani na mimea kwa kula wadudu waharibifu. Yai, nimekupata. Huyu ni dundubia wa mbuzi. Kwa kula kuni zilizokufa, husaidia kurudisha virutubisho kwenye udongo. Nondo wa mbuzi dume wana taya kubwa zinazoonekana kama pembe za paa. Ndiyo maana wanaitwa jongoo wa mbuzi. Hebu twende nami Bobs Nondo. Hii ni nini? Ah, hii ni nondo. Je, unajua kuna wajuzi zaidi wa nondo kuliko vipepeo? Zaidi ya aina 160,000. Ukweli wa kuvutia.
Nondo hawali kitambaa wenyewe. Ni lava wao ambao hula nyuzi za asili. Jamani! Huwezi kunipata. Twende. Hii ni Scolopendra. Kwa kawaida wanakuwa na miguu 30 hadi 100 kulingana na ukubwa wao. Scolopendras ni haraka sana na pia wanapenda kujificha. Nimekushika, mdudu mdogo. Twende. Hii ni mende. Wanaweza kuishi zaidi ya wiki bila kichwa chao kwa sababu wanapumua kupitia mwili wao. Pia, mende ni baadhi ya wadudu wanaokimbia haraka zaidi. Lo, jamani! Mungu! Na je, mnajua jamani kwamba mende wanaishi kila mahali ulimwenguni isipokuwa sehemu baridi sana kama Antarctica? Ni wakati wa kurudi, mende. Hii ni siafu. Siafu hawana masikio wala mapafu. Wanasikia kupitia mitetemo na kupumua kupitia matundu madogo mwilini mwao. Siafu wana nguvu ajabu. Wanaweza kubeba vitu vilivyo na uzito zaidi ya mara 50 ya uzito wao. Sawa, inatosha. Sasa naweza kutoka kwenye makazi yangu. Nimekushika, siafu mdogo. Hii ni nzi. Nzi wana macho makubwa yaliyotengenezwa kwa maelfu ya lenzi ndogo ambayo yanawawezesha kuona katika mwelekeo tofauti mara moja. Yu naye ndoki. Njoo hapa. Wakati mzuri kabisa. Jambo la kuvutia, mwitikio wa nzi ni haraka sana kuliko wa binadamu, ndiyo maana wanaonekana kukwepa kila pigo.
Green, kijani, nyekundu, samawati. Hii ni funza. Turudi. Hatimaye nimekusanya zote za kuchezea wadudu wangu. Hey, Stefi, angalia hii.
Lo insecto.
Dasha, umefanya nini? Si tena.
Samahani.
Alex, hebu tujifunze ukweli wa kuvutia kuhusu wanyama.
Sawa, hebu tufanye hivyo, Eva. Eva, tumesahau toy moja. Hebu tuende tukaitafute. Njoo, njoo.
Subiri, subiri, Alex, unasikia sauti hiyo?
Ndiyo.
Hii ilikuwa kali.
Sasa tutafanya nini?
Lazima tuwarudishe wanyama wawe toys tena.
Ah, najua, hebu tafute fimbo ya uchawi.
Wazo zuri. Njoo, njoo, njoo. Naiwa. Najua, tunaweza kutengeneza fimbo ya uchawi. Njoo Alex, tuende. Sawa kabisa, hebu tukae.
Haraka, nasikia wanyama.
Voila, fimbo yetu ya uchawi.
Natumai itafanya kazi.
Twendeni.
Alex, unasikia hiyo?
Ndiyo, inaogofya sana.
Mnafikiri huyo ni nani? Simba, chui au paka mwitu?
Huyu ni simba mweupe.
Wow, hiyo ni sahihi. Simba weupe ni nadra sana, kiasi kwamba kwa miaka mingi watu walidhani ni hadithi tu. Manyoya yao meupe yanatokana na jeni adimu inayoitwa jeni ya kuzuia rangi. Sawa. Alex, ni wazuri sana. Labda tunaweza kuwaweka.
Hapana Eva, hatuwezi. Tunapaswa kuwarudisha wawe toi.
Sawa. Ni warembo sana.
Tunapaswa kutafuta wengine zaidi. Twendeni.
Twendeni.
Huyu ni pundamilia. Je, unajua kwamba pundamilia wana mistari ya kipekee kama alama zetu za vidole? Pia, pundamilia ni wakimbiaji wazuri sana. Kwa hiyo ni bora tuanze kukimbia. Wakati wa kukurudisha. Huyu ni gorilla. Gorilla ni primate mkubwa zaidi duniani. Ah, wow! Gorilla huwasiliana kwa sauti zaidi ya 20 tofauti. Gorilla ni wenye nguvu sana. Wanaweza kuinua vitu mara 10 ya uzito wao. Gorilla wanaweza kujifunza lugha ya alama, kutumia zana na kutatua matatizo. Hebu tukurudishe kwa toy zako.
Huyu ni anteater. Mdudu mwitu wanapenda wadudu. Kwa kawaida hula siafu na mchwa hadi 30,000 kwa siku. Hawana meno yoyote, wanatumia ndimi zao ndefu zenye kunata kunasa wadudu wote kama vacuum. Ndimi zao ni ndefu sana hadi inchi 23. Wakati wa kurudi kwenye toys nyingine. Tazama hii, ni pweza mkubwa wa Pacific, pweza mkubwa zaidi duniani. Inaweza kukua kubwa kama gari. Pweza wanaweza kubadilisha rangi, teksture kama mwamba, mchanga na mwani. Ah, tazama imebadilisha rangi. Ah, ni laini. Hizi ni alpaka. Alpaka hula mimea. Wao ni wa kirafiki sana kiasi kwamba wakati mwingine hawapendi kuwa peke yao na wakati mwingine wanatoa mate. Alpaka wanatoa mate wanapombana kuhusu chakula au nafasi. Na tazama, kuna koala na mtoto wake. Koala wana makucha makali na miguu yenye nguvu ambayo inawasaidia kupanda miti vizuri sana. Mtoto koala anayeitwa Joy huzaliwa akiwa na ukubwa wa jelly bean. Ni wapendeza sana. Koala hulala hadi masaa 20 kwa siku. Unaweza kuamini hilo? Hii ni ngamia. Ngamia hunywa maji sana. Wanaweza kunywa hadi galoni 52 za maji kwa mara moja. Ngamia wanaweza kubeba watu na mizigo katika safari za jangwani. Ni joto sana, lakini ngamia wanaweza kuvumilia joto kali sana na hawaungui na jua kwa sababu ya manyoya yao mazito. Hebu turudi kwa marafiki zako.
Mimi ni mimi. Ninapenda toy yangu ya dragon. Lo, hapana. Toy yangu ya dragon iko hai. Oh oh.
Oh, Mungu wangu, hii inafanya nini hapa? Ya kutisha.
Kani kama moja ya toys zangu.
Eva, hii ni toy yangu mpya ya dragon. Asante kwa kuniokoa. Umeona hiyo? Hii ni farasi wa Clydesdale na ng'ombe. Farasi wa Clydesdale anaweza kuwa mrefu kama mchezaji wa mpira wa kikapu na uzito kama gari dogo. Wanaweza kuvuta magari mazito sana, vifaa vya kilimo na hata magari yaliya watu. Ng'ombe wanaweza kuwa wakubwa sana na uzito kama gari dogo pia. Miili yao ina nguvu sana. Wai, simama! Simama! Nahitaji kuzirejesha kuwa toy sasa hivi au vinginevyo zitaharibu kila kitu.
Hii ni Komodo Dragon. Komodo Dragon ndio wakubwa zaidi
mjusi duniani.
Mikia yao ina nguvu sana kiasi kwamba pigo moja linaweza kumbwaga mnyama mkubwa kabisa.
Pia wanahisi harufu kwa ndimi zao.
Wanaweza kukimbia haraka, kuogelea vizuri na hata kupanda miti.
Ndio. 9, 10, 11. Ndio, tumezikusanya zote.
Watu, hebu tufanye maswali machache kuona kama mnazikumbuka majina ya wanyama na ukweli juu yao.
Jina la mnyama huyu ni nini? Hii ni simba mweupe.
Na sasa, jina la mnyama huyu ni nini? Sawa watu, huyu ni anteater.
Na jina la mnyama huyu ni nini? Hii ni pweza mkubwa wa Pacific.
Alex, hii ni nini? Nilidhani tumekusanya wanyama wote.
Sijui Eva.
Watu, ni mimi. Niliwadanganya.
Oh, well, mjanja. Eva, Alex, mlijua kwamba mamba wanaweza kulala na jicho moja wazi?
Hapana, sikuijua.
Hii ni ya kufurahisha sana.
Natumaini umejifunza vitu vingi vizuri leo.
Ni wakati wa chakula cha mchana. Wow, dinosauria! Stefi, Eva, naweza kucheza nanyi? Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kwa hakika hapana, Dasha. Ni mimi na Eva pekee tutacheza hapa.
Nenda tafuta kitu kingine.
Sawa.
Wakati wa kula, Atrociraptor.
Fungwa kwa upana, Allosaurus. Wazo! Haha, tuwe na furaha kidogo. Tusubiri hadi waondoke. Tupate dino zaidi, Eva. Tumeishiwa.
Sawa, tuende.
Oh, ndiyo. Hooray!
Simama hapo hapo.
Dinosaria zote zimepotea. Tuwashike, Eva. Ha ha ha. Yuko wapi?
Kwa nini fimbo ipo hapa? Nini kinaendelea? Kuna kelele gani?
Sijui, twende tukague.
Twende.
Wako wapi? Jifiche! Je, tujaribu fimbo ya uchal kwenye dinosaria?
Basi,
hebu tujaribu. Hai, ni Allosaurus. Ya kutisha.
Jambo la kuvutia.
Allosaurus ilikuwa mojawapo ya dinos za kwanza kuonekana kwenye filamu.
Nyo, fanya kitu.
Nyo. Huya! Asante Eva.
Tunahitaji kurudisha dino hii na kutafuta wengine.
Na shukrani kwa Dasha. Dinosaria waliharibu nyumba yote kwa sababu yake.
Oh, hapana Stefi, fimbo. Umefanya nini? Hai, ni Carnotaurus.
Nimekushika. Dasha anafanya nini? Risasi nzuri. Dasha, yote haya ni kwa sababu yako. Samahani wasichana, nilitaka tu kucheza. Sawa, tunakusamehe Dasha, na ndiyo unaweza kucheza nasi, lakini baadaye.
Lakini kwanza tunahitaji kushika dino zote.
Ya, asante.
Twende.
Sio dinosaria halisi. Indominus Rex ni mwerevu sana. Ni mchanganyiko wa T-Rex, Velociraptor na hata wanyama kama vyura na ngisi. Inaweza kubadilisha rangi ya ngozi yake kama ngisi. Nimekushika! Ilikuwa karibu sana. Wakati mwingine niambie kwanza au unipe onyo. Tazama hilo! Brachiosaurus alikuwa jitu la upole. Alikula mimea tu. Pua yake ilikuwa juu kichwani mwake, ambayo ilimsaidia kupumua alipokula kutoka kwenye miti mirefu. Wakati wa kukugeuza nyuma. Ndiyo! Eh? Dinosaria mwingine. Hai ni Dominion Mosasaurus. Ilikuwa mwanachama mkubwa zaidi wa familia yake. Lakini itabidi nifanye ndogo tena.
Atrociraptor ilijulikana kwa jina lake la kikatili ambalo linamaanisha mwizi katili.
Velociraptor Blue alikuwa wa kufikirika. Alikuwa wa buluu na mstari ya buluu ya kipekee.
Atrociraptor atashinda!
Ninamshangilia Velociraptor. Nyo, unaweza kufanya hivyo.
Mpate!
Nini kinaendelea hapa wasichana? Huoni, ni vita vya dinosaur. Blue, nenda nenda.
Nenda, nenda, unaweza kufanya hivyo.
Hiyo inatosha, wataharibu nyumba. Umeharibu burudani yote, Stefi.
Stefi, kuwa makini.
Oh, hapana, fimbo yangu. Oh, hapana Stefi, kimbia!
Oh, hapana Stefi, kimbia!
Oh, asanti Dasha. Unakaribishwa daima Stefi. Umefanya kazi yote. Hapana, umefanya. Wewe, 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 wewe.
Asante jamani.
Umefanya kazi yote. Umefanya kazi yote. Hatimaye tunaweza kucheza pamoja. Sema A, Dominus Rex. Chukua hii, Carnotaurus. Subiri jamani, mnasikia hiyo?
Ah, usijali, ni mapambo tu.
Hapana, ni tofauti. Ngoja, tuwahesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ilikuwa inatakiwa iwe 8. Oh, hapana, fimbo iko wapi? Iko wapi?
Inaweza kuwa wapi?
New, haraka jamani.
Oh, nimeipata. Samahani, niliacha hapa. Nitashughulikia.
Bahati njema.
Wow, ni kubwa sana. Wow. Diplodocus inamaanisha boriti mbili kwa Kigiriki. Ina mifupa maalum chini ya mkia wake ambayo inafanya mkia wake mrefu uwe na nguvu na kubadilika. Twendeni nyumbani, mvulana mkubwa. Ndiyo, wote wamekamilika. Kwa upole na ujasiri, matatizo makubwa yanakuwa madogo.